Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amewataka wakazi wa mkoa wa Tanga na viunga vyake wanaomiliki silaha za moto kinyume na sheria kusalimisha silaha hizo kabla ya muda wa msamaha uliotolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamadi Masauni kuisha Oktoba 31, 2023. Kamanda Mchunguzi ameyasema hayo wakati wa zoezi la utayari lililofanyika jijini Tanga, ambapo akawataka wakazi wa mkoa huo kusalimisha silaha pamoja na kuwataka wanaojihusisha na madawa ya kulevya kujisalimisha wenyewe katika vituo vya polisi.
Hili niliseme kuhusiana na silaha, watu wanaomiliki silaha kinyume na sheria. Kama nilivyosema, kuna muda umetolewa ambayo mwisho ni tarehe 31 Oktoba mwezi huu, mwisho wa kusalimisha silaha ambao ukisalimisha hutashtakiwa. Kwa hiyo niwatake katika mkoa wa Tanga, wilaya zote, watu ambao wana silaha, aidha ndugu yake alifariki, alikuwa anamiliki silaha akaiacha, ama ana silaha yoyote ambayo anajua kabisa anamiliki kinyume cha sheria, aisalimishe vituo vya polisi, aisalimishe kwenye ofisi za watendaji, hatashtakiwa katika kipindi hiki ambacho waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi ametoa msamaha huo kwa watu wasalimishe silaha kwa hiari. Lakini ambao hatasalimisha, niwatangazie kabisa, kutakuwa na operation kali isiyokoma. Operation kali isiyokoma. Maana kuna watu wengine wanatengeneza magobole yale, magobole ya kutengeneza, alafu matokeo yake wanayafanyia uhalifu. Sasa katika maeneo haya ya vijijini, tumekuwa tukipata kesi za namna hiyo. Kwa hiyo niwaambie kabisa wayasalimishe. Wasipoyasalimisha tutawapata, tutawasaka, tutapita nyumba kwa nyumba, nyumba moja mpaka nyumba nyingine, hata huko wanakofikiri watazificha, na tunahakikisha tutazipata. Lakini mbaya zaidi, tunavyosemaga mara nyingi, tunasemaga utii wa sheria bila shuruti, lakini ukishurutishwa mara nyingi shuruti waga ina maumivu. Kwa hiyo niwatake tu wasalimishe katika kipindi ambacho waziri wa mambo ya ndani amekitoa cha kusalimisha silaha kwa hiari bila wao kushtakiwa. Kuhusu madawa ya kulevya, kama nilivyowaambia, kwetu hapa tuna baadhi ambao ni watumiaji ambao sio wengi sana, lakini kwetu ni kama njia ya kwenda katika mikoa mingine, ukizingatia kwamba sisi tuko mpakani. Zoezi hizo limeanza na baadhi ya watu wamekuwa wanakamatwa, wameshakamatwa watu wengi sana. Itakapofika muda nitawapeni taarifa ya watu ambao wamekamatwa, lakini tunaendelea kuwasaka sasa wale wakubwa zaidi, kwa sababu kama tutapambana na wale wakubwa zaidi, hao wadogo wanakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kupambana na wale wakubwa zaidi, na kama nilivyosema, baadhi yao tuna majina yao na nilishawatangazia. Ni vizuri mtu akajisalimisha tu akasema, na mimi nilikuwa nafanya hii biashara nimeacha.
Aidha, Kamanda Mchunguzi amewataka wakazi wa mkoa wa Tanga kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kufichua uhalifu na wahalifu ili wachukuliwe hatua za kisheria ili kudumisha amani.
Tulikuwa na mazoezi yetu ya kawaida ambayo tunafanya karibu kila siku, lakini leo tumeamua kupita katikati ya mji wetu ili kuwaonesha wananchi jeshi lao ambalo limekuwa likiwatumikia usiku na mchana. Yote ni kuhakikishia amani katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida bila mtu yoyote kuwatisha, bila mtu yoyote kuwatishia amani yao. Sisi kama jeshi la polisi tuko tayari kuwalinda usiku na mchana, kwa sababu ndio kazi yetu ambayo tumepewa, hususan katika mkoa wa Tanga. Tumepewa kazi hiyo ya kuhakikisha amani, utulivu, mali zao wakati wote zinakuwa salama. Na hilo niwahakikishie, tutalifanya kwa nguvu zetu zote, kwa akili yetu yote, kwa utaalamu wetu wote ambao jeshi limetuwezesha tuweze kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo niwahakikishie kazi hii tutaifanya kwa nidhamu kubwa, tutaifanya kwa haki, lakini vile vile kuzingatia professional yetu. Kwa hiyo tuhakikishie hilo. Kwa hiyo wale wote ambao wanafikiri wanaweza wakafanya uhalifu wakati wowote au kipindi chochote katika mji wa Tanga, nawaambia hawataweza. Hawataweza kwa sababu tutawashughulikia kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Narudia, tutawashughulikia kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Na hili sitanii. Na hili nasema sitanii, lakini raia wema waendelee kufanya shughuli zao bila wasiwasi wowote. Bila wasiwasi wowote. Masaa 24.
Ili mradi hawavunji sheria za nchi. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tutaendelea na mazoezi ya kujiweka tayari ambayo ni kawaida yetu. Wasije wakadhani ni kipindi hiki, sisi ni kawaida yetu tunafanya haya mazoezi, lakini leo tumeamua tufanye mchana ili wananchi waone, na wananchi wenyewe wamekuwa wakifurahia. Kwao tunachowaomba ni ushirikiano, kutupa taarifa za wahalifu. Watupe taarifa za wahalifu, sisi tutalinda taarifa zao na tutazifanyia kazi na watapata mrejesho. Tunaamini wote tukishirikiana, wananchi na jeshi la polisi, mkoa wetu wa Tanga utakuwa salama salimini.
Amani tawale. Naomba Mungu ajalie sote.